Namna fulani. Ninaona hali fulani ya migogoro iliyoanza shuleni. Kuna migogoro ambayo iliibuka na kuna vitu vikawa vimetokea, mwisho wa siku ukajikuta hauna hamu kabisa na kusoma. Lakini hili lilikuwa ni shambulizi la kutokutaka wewe usome. Naona ulitakiwa usomee mambo ya fedha, na baada ya kusomea haya mambo ya fedha kuna kitu kikubwa ambacho kingekuja kufunguka kwenye maisha yako.
Kweli kabisa.
Sasa Mungu ananiambia kitu kimoja, kwa sababu Mungu alikuumba akakudesign katika mfumo wa mambo haya. Umewahi kuwaza kuanzisha it's like ya M-Pesa ya kurusha fedha?
Ndo kitu ambacho natarajia Mungu akinipa kibali
Okay,
kuja kufungua biashara ya wakala.
ndo kitu unachokitarajia kukifanya.
Ndiyo.
Mungu ananiambia anaenda kukubariki kupitia hilo jambo, kwa sababu wewe ulidizainiwa katika mambo hayo. Kwa hiyo Mungu anaenda kukubariki ukafungue hilo jambo linalohusiana na huduma za fedha. Naona hiyo huduma, naona hiyo hali itaendelea, itaendelea, mwisho wa siku itakuwa ni kubwa. Utaanza it's like mtaweka ni kama tawi la kutakuwa ni kama tawi fulani, ni kama wale watu wanaotaka kutoa pesa za benki anaweza akatoa kwako. Sijajua wanafanyeje. Si umenielewa? Kwa hiyo Mungu ataenda kufanya hilo jambo na atakusaidia hapo.
Kuelewa.
Ni mtu gani karibu yako anayefanya kazi za hoteli, za hotelini, hoteli?
Ni mimi mwenyewe pia, ni mimi ndio hotelia.
Wewe ndo unafanya kazi hotelini?
E, ila nimeacha muda mrefu, yaani huku Zanzibar nilikuja kwa ajili ya field, ndo nikabahatika nikapata mume huku nikaolewa. Kwa hiyo nilipiwa na mama yangu, kwa hiyo ikabidi niache kazi kwa ajili ya kuwalea watoto.
Mm.
Sasa kazi za kuajiriwa hizi zikawa zinanipa changamoto, kuacha mtoto nao wadada wa kazi ni shida. Kwa hiyo ndo tukapanga nihame nirudi Dodoma niende nikafungue biashara hiyo ya uwakala.
Okay. Kuna unamfahamu dada yote anaitwa Zainabu? Zainabu, nasikia jina Zainabu.
Ndiyo, ndiyo,
Who is Zainabu? Zainabu ni nani kwako?
ni rafiki yangu,
Yuko wapi?
yuko Dodoma.
Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini?
Alinipigia muda wa maombi sikupokea, ilikuwa ni saa 4 na dakika 20 na ngapi, 27, 28.
Amekupigia leo.
Sikupokea, nikasema ngoja niingie kwenye maombi kwanza.
Unamwamini sana rafiki yako na unampenda.
Hapana, simwamini, simwamini, simwamini hata kidogo.
Eh? Unasema Mungu ananiambia kitu kimoja, nikwambie kuhusu ile jambo. Simaanishi kuzungumza naye ni vibaya. Akikupigia kukusalimu, muitikie, akikupigia kukusalimu, it's okay. Lakini usiongee na Zainabu vitu vya ndani. Umenielewa?
Ndiyo,
Usiongee na Zainabu vitu vya ndani kwa sababu it's like naona kwenye familia yao na huyu huyu Zainabu kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna mambo ambayo anayafanya.
naweza kusema ni kweli, kwa sababu hata mimi nina hisia hizo kali.
Sasa unaposema una hisia kali, kwa nini ukuchukua hatua ya kukaa naye mbali na bado akikupigia simu unajikuta unaongea? Mungu akusaidie kitu kimoja, kwa sababu naona pia una udhaifu wa hali ya kufunguka, kumwamini mtu mapema, unafunguka vitu vyako. Acha hilo jambo. Zainabu anachota habari zako, unanielewa?
Ndiyo,
Anachota habari zako. Amewahi kukuambia anatamani aje kukusalimu nani Zanzibar?
mara nyingi tu, mara nyingi sana.
Sasa kuna kitu ambacho Zainabu anacho ndani yake, it's like naona kuna roho fulani amebeba ndani yake, mbali na kwamba kuna mambo ya ushirikina ambayo anashiriki, but ana roho ya kuachanisha watu. Akisogea karibu na mahusiano yako yanaharibika. Nielewe ninachokuambia.
Sawa, nakuelewa.
Kwa hiyo Mungu ananiambia kaa mbali na huyo Zainabu kwa sababu sio mtu mzuri kwenye maisha yako.
Sawa.
Umenielewa? Kwa sasa unafanya kazi gani?
Kwa sasa niko tu nyumbani, ndo tunasubiri tuhame hivi karibuni, tunahamia Dodoma, ndo niende nikajishughulishe na masuala ya uwakala.
Okay, Mungu akusaidie. Mungu ataenda kukubariki pesa na utafanya hii kazi vizuri.
Amina.
Lakini